Sisi Waislamu ni kutukanana, atoke mtu hasa katika mwisho wa Rajabu kuingia Shabani, wametolewa watu, wamepelekwa mpaka Mabara, mpaka Kisumu. Kazi yao kubwa ni kuondosha Miraji na nisfu Shabani. Maanake Waislamu sababu ya kuharibika ni kusoma Miraji na nisfu Shabani. Wametolewa hasa, wamelipwa na gharama na chakula, wafanye jihadi hiyo. Wana jihadi ndogo hiyo, kuondosha nisfu Shabani na Miraji. Basi wakaeleza hiyo tu. Kitu gani? Miraji ni kitu kimepatikana, kiliopatikana kikielezwa pana kosa gani? Iwe ni Rajabu, iwe ni Shabani, iwe ni fungo tano. Si wenyewe tumependa tu kuelezana Rajabu, pana makosa? Hakuna hadithi hata maudhui, lakini tumependa Rajabu tuelezane Miraji, madhambi yake ni kama hakupatikana ukana hii miraji hakuna kamwe, ni mmeipanga. Je, ikiwa kuna ulama wamenena kuwa ni Rajabu ni 27 kwa sababu ya Mtume amefurahika na Mola wake, na si tufurahike na mtume wetu kama alifurahika na Mola wake, madhambi yake yako wapi? Mtume amefurahika na Mola au Mtume alikasirika? Labda katika vitabu zao alipotoka Miraji, Mtume alikuwa na hasira kweli kweli, sababu amekwenda kumuona Mungu, ameonewa sana, amesumbuliwa, hataki kunena, una dhiki. Au alifurahika? Hii ndio utaona tabu. Wametoka nisfu Shabani kwamba hakuna kama hadithi ya nisfu Shabani ziko karibia 30 na ziwe na daraja yote. Basi katika hadithi 30 zote hakuna yoyote ikubaliwe wewe. Lakini ile dua bana, Allahumma ya dhal manni, ile haikusoma siku ile, ile husoma siku yoyote. Wao kwambia hapo, angalia ujinga kutoa kunena, husoma siku yoyote ile. Nisfu Shabani si siku yoyote ile, nisfu Shabani si siku yoyote. Sasa uzuia nini? Wewe mwenyewe umenena husoma siku yoyote, na katika siku yoyote mwa nisfu Shabani tumeisoma pale, kosa liko wapi jamani? Wamefanya kazi kama hiyo. Hata mahala pamoja wakaambiwa, nyinyi bwana, mbona hamtuelezi mmesilimisha watu wangapi, mmeongoza watu wangapi? Nyi kazi yenu ni miraji, nisfu Shabani, kunuti, bismillah, basi Uislamu wote umewazunguka hapo. Lakini watu wasilimu, watu wartadi. Mmoja aliambiwa, bwana, watu urtadi siku hizi, tuwateni haya mambo yetu, tuwazuilie sirtadi. Kambala kurtadi si bida, wakati wa Mtume alikuweko, si bida kurtadi. Bida maulidi ni kunuti, hiyo ndio bida. Ama ikiwa kurtadi, wakati wa Mtume watu walirtadi hadi kama hiyo. Basi na mengi tufanye, tuweke ni nguvu ya kupambana na maadui yetu. Qur'ani imetuambia ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum, sisi ni kinyume, ashiddau ala almu'minina ruhamau ala al-kufari. Utamwona hawa hawa walimu zetu wakimwona Muislamu hamsalimii, lakini tumemzungumza na kafiri, wathanii, rafiki na kuteka na yeye, mbona msalimu yule? Kama ule mtu wa bid'a, ule kafiri abudu masanamu, mushriki ambao huikojolea mwenyewe, ule ni rafiki yake. Lakini ule aswalio na afungao na asomao Qur'an, ule hafai hata kusalimiwa. Kimsalimia utapata madhambi wewe. Hii ndio tufuatilia hapa hapa kwetu, usenge mahali pengine. Huzungumza na soko Uislamu na wakateka nao, na ukiona ameteka nawe basi wa idha ra'aita nuyuba laythi barizatan fala tadhunnanna anna laytha yabtasimu. Ukimwona simba ametoa meno nje hateki, ndio ni una hasira. Simba alama kwa hasira hutoa meno nje. Ukimwona simba amefunga mdomo ndio una furaha. Ukimwona huteka ndio una hasira. Na wao ukiona huteka kuna lengo atakutoa. Ukiona wana hasira huwa hakuna neno. Ukiona wana hasira kweli kweli hakuna matatizo. Lakini ukiona na furaha watakutuzamisha.